Za maisha na Saadat.
Shehe wetu, kiongozi wetu, karibu sana. Tuko katika msiba wa mama yetu na kila mtu anayekuja hapa huwa ameguswa na jambo hili. Kwa hiyo nawe karibu, kile chochote unachoona kukisema ndani mbele ya hadhira hii katika msiba huu, karibu sana.
Asante, asante. Kwanza kabisa kwa jina naitwa Ustaz Twaha Muhammad Mpera. Mimi ni shekhe wa kata ya Lemara katika jiji hili la Arusha, lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya maridhiano JMAT katika kata ya Lemara, na pia mimi ni mjumbe wa jumuiya ya maridhiano katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa kweli kifo hiki kimetuhuzunisha sana wanajumuiya, na ukiangalia wengine tulikuwa hatumfahamu mama yetu huyu, lakini tulikuwa tumemfahamu kupitia katibu wetu mkuu. Yaani katibu wetu mkuu tunavyokuwa naye karibu ni sawa sawa mama yetu tunamfahamu. Kwa hivyo sisi tunasikitika sana, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kila nafsi itaonja kufa. Tuko pamoja na familia ya katibu wetu. Katibu wetu hana kitu chochote kile ambacho unaona anaenda kinyume, anashirikiana na Waislamu, anashirikiana na Wakristo, anashirikiana na mila, na ndio maana unaona katika mambo mengi tunashirikiana kwa pamoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe subira katika msiba huu mzito, pamoja na familia yake na ndugu zake wote ambao wanashirikiana kwa pamoja. Hii ni kazi ya Mungu, sisi ni wake Mwenyezi Mungu, naye kwake tutarejea. Kwa kufikia hapa niseme sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, na niseme familia ya ndugu yetu Maasa, poleni sana na Mwenyezi Mungu akupeni subira. Asante.
Asante sana. Kama wana JMAT mmeguswaje na msiba wa mama yetu?
Sisi kama wana JMAT tumeguswa tangu msiba ulivyojitokeza takriban siku ya 4 leo. Hata ofisini hatujafanya jambo lolote lile zaidi ya kufikiria msiba kwamba tunaumaliza namna gani, ili kuonyesha kwamba katibu wetu huyu tupo kama familia. Yaani ni familia kiujumla, ni mcheshi sana, na ucheshi wake ndio maana unaona watu wamejaa hapa na bado mazishi hayajafanyika. Kwa hivyo tumeguswa sana kama na sisi tumefiwa pia, na tunahuzunika sana, lakini hatuna jinsi, ni mipango ya Mungu. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba alifanye kaburi lake mama yetu huyu ni bustani miongoni katika mabustani ya peponi. Tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, nasi pia tuweze kufuata mwenendo wake aliokuwa akiuongoza huku katika maisha haya duniani aliondoka, nasi pia tufuate mwenendo wake kama vile alivyokuwa ameacha, na tuweze kupata radhi yake. Na niwaombe sana familia washikamane zaidi na zaidi na zaidi.
Asante sana. Karibu sana, utupe maneno yale ambayo Mungu atakujalia kusema juu ya msiba wa mama yetu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Fatuma Hassan Baba, mimi ni mweka hazina wa JMAT na pia mjumbe wa JMAT katika ustawi wa jamii taifa. Sisi kama wanajamati mkoa wa Arusha tumeguswa na msiba huu mkubwa wa mama yetu. Tumeona tuje kushirikiana na askofu ambaye ni katibu wetu mkuu. Hakika kazi ya Mungu haina makosa. Mama amemaliza safari yake. Sisi kazi yetu ni kumwombea Mwenyezi Mungu aipokee roho yake, aweke katika ufalme wa milele mbinguni. Mwenyezi Mungu awafariji Askofu Dr. Gabriel Ole Maasa na familia yote. Sina mengi ya kusema ila kuwafariji, kwa sababu anachotaka Mwenyezi Mungu halikwepeki. Mwenyezi Mungu amemtaka mama, amemaliza safari yake. Na kama nilimsikia siku moja askofu akiongea kwenye interview kuwa mama atamkumbuka kwa mema aliyotendea, kama vile kutaka wao wasome kwa bidii, Na wote wamefanikiwa. Kwa hiyo hayo ndio yangu ambayo nimeona niongee. Tumwombee Mwenyezi Mungu amlaze pema.
Asante mama. Kama wajumbe wa JMAT, mmeguswaje na msiba huu wa mama yetu?
Tumeguswa sana kwa sababu mama iwe inavyokuwa, watoto wazeeki kwa mama yao. Mama ni kiungo kikubwa kwenye familia, mama ni mshauri mkubwa, mama ni mtendaji mkubwa kwenye familia. Hakika huu ni msiba mzito. Mwenyezi Mungu awape subra. Hata sisi tulifiwa na mama zetu, ilichukua muda kusahau. Nafikiri hata msahau, kilichobakia ni kumwombea Mwenyezi Mungu, na sisi tuko na familia ya kina Ole Maasa kumwombea mama yetu. Mungu ailaze roho yake pema milele, amina.
Asante sana.
Angaza Maisha na Saadat.